Asante. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri, lakini kwa sababu ya matime nitaniwia radhi, nitanena mambo mawili matatu, kisha tunaomba na kwenda nyumbani, kama mtakubali. Hii saa inatembea saa 7 na 15, because hiyo ndio masaa nataka tuondoke hapa. Nilienda mahali nikafundishwa jambo. Mimi miaka yangu sio ya yule mwingine. Wazee wamo, miaka imeisha, badala ya alale tufanye haraka aende alale nyumbani. Lakini nikianza saa hii saa 9 watu wa Mungu watachoka kama mimi nitachoka. Lakini jambo tu zuri, Mungu atatupa nafasi nzuri ya mwaka huu tutembee sawa na vile mapenzi ya Mungu yalivyo kwa ajili ya kulinda time. Amen. Nataka niwasalimu nyote. Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unajua nina ushuhuda tu mkubwa sasa, sijui nitaanza ushuhuda ama nianza neno, na tukienda sana watasema pastor ndiye anacheleweshaga church. Asante kwa ajili ya ushuhuda ambao umepita na wageni waliofika. Nimesikia mambo mengi. Dada yangu amesema, unatoka Masaini ama wapi? Transmara West. Oh, kuna mchungaji huko. Nakumbuka walikuja na mchungaji wetu yule Mkisii ni nani huyo? Yes, asante, karibu sana. Huyu ndio Joseph, mchungaji wa kanisa la MARANATHA FAITH ASSEMBLIES DAGORETTI Corner. Masaini tumeenda kanisa hilo la Maranatha, tumekuwa tukihubiri, tumeenda Migori, tumeenda kule Mawera, inaitwa kwingine inaitwaje? Komotoko. Ah, hiyo kwenu huko Kianja. Mungu ni mwema, sema amen. Amen. Si mnaweza kuwaruhusu tu mketi chini tafadhali. Lakini tukisema tu vizuri tuseme amen pamoja saa 7 and the grace, watu wanaenda nyumbani, mtaona watu wamejaa hapo. Lakini tukienda sana, nimejua hata nimeenda hapo, tumeenda hata na Simon karani wa kanisa hili mahali ninapohubiri, wanakimbizana na masaa sasa tu, hatutaki tuige wao, lakini kuna wengine wanachoka. Wacha neno lipate nafasi nzuri tu lituchonge, hilo neno ndio tumelifanya, baadaye tunaenda nyumbani. Amen. Nimekuwa nyumbani muda huu wote jamani, nataka niwashukuru Kona MARANATHA FAITH ASSEMBLIES, watoto wa Mungu, kwa ajili ya maombi yenu yalimfikia Kristo katika kiti cha enzi. Nilipokuwa mgonjwa, watoto wa Mungu, bado mpaka saa hii ninashituka. Hata wakati nimeingia peke yangu, mama bado ananifuata na simu kutaka kujua niko sawa. Nikamwambia mama, ilikuwa wakati ule wa vita tulimaliza. Saa hizi niko sawa, ninaota ndoto, ninamuona Kristo Bwana wa majeshi. Amen. So nataka nishukuru Mungu, hata kama nitashukuru tu na nimalize tuombe, wapendwa, usione vibaya. Nataka niseme asante kwa watoto wa Mungu Kona MARANATHA FAITH ASSEMBLIES. Mlijawa mahali pale Soi kuanzia tarehe 26 mpaka leo. Hao jamaa wa hiyo area wanasema hawa watu warudi mara nyingine. Mkipenda mrudi, sema amen. Waliona mambo ya ajabu toka miaka mingine, nakwambia nina 50 sijawahi kuona. John, mlifanya mambo katika lile boma, niseme nini? Ninatoa machozi ndani ya moyo wangu ya furaha, na nataka niseme Mungu awatende mema, awabariki, apanue mipaka yenu katika jina la Yesu. Amen. Sikujua itakuwa jinsi ilivyokuwa. Hata wakati nilikuwa mgonjwa nilimwambia mama na jamii yangu, nyinyi ndio mtaenda mkaribishe wageni, kwa sababu nikienda kusimama ninaona kanisa hili milango iko huku. Sasa nitasema nini mbele ya watu? Mama, hata jinsi mlivyokuja watumishi mkatoa machozi ndani ya nyumba yangu, nilikuwa mgonjwa, msione kama ni mchezo. Sijawahi kuugua kiasi hiki, lakini ilikuwa ni kitu kibaya, hata nikasema ni malaria.
Ama malaria imeingia ndani ya kichwa, nitataka kuwa mwenda wazimu. But God is faithful. Mungu ni mwaminifu. Mungu unayemwabudu sio miungu. Sema amen. Hata nataka nishukuru kwa ajili ya mafundisho dada Eric, umefundisha mambo mazuri. Kuna watu waliabudu miungu, wengine walikuwa umesema anaitwa nani huyo mungu wao? Dagoni. Hilo ndilo jina la hawa mungu wao huyo. Wengine wakasema Mungu Baali. Sasa Mungu wetu anaitwa nani? Mungu, it is title. Wanasema president, mchungaji, but it is mchungaji huu. Kama hujasema mchungaji Joseph atajulikana vipi? Huyo Mungu ndiyo maana dada amefundisha mambo yamenigusa. Huyo Mungu ndiye tuliye naye ndani. Tulipoambiwa sema Bwana Yesu, ukasema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ukasema hivyo nyuma ya yule aliyekuongoza, nimekuja mbele yako, ninaomba msamaha ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulikuwa unamkaribisha Mungu ndani ya moyo wako. Anaitwa Yesu Simba wa Yuda. Amen. Amen. Sema amen nzuri. Huyo ndiye Bwana wa majeshi na huyo ndiye Mungu tunayeabudu usiku na mchana. Anaitwa Yesu Simba wa Yuda. Dada alijitokeza akasema, walipokuwa Musa ameenda mlimani, wakaanza kuulizana, kwa nini huyu mtu ndiye anaongea na Mungu peke yake na sisi hatuwezi kuongea naye, kwani amezaliwa na mwanamke gani? Amen. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati ukisoma vizuri ambapo maandiko dada amesema kitabu hicho cha Hesabu uje kitabu cha Kutoka, utapata maandiko. Wakati Musa alisema mimi sina ubaya, mkitaka Mungu nitaenda kumwambia jinsi ninavyoongea naye, alivyonipa maandiko haya, alivyonipa amri hizi, yuko radhi kusikia kilio chenu. Na wakati alipoenda, Mungu akasema sasa enda uambie wazee. Ukisoma kitabu cha Kutoka 37 utapata anamwambia Musa, enda uambie wazee wasitende dhambi siku 3, wasilale nyumbani mwao na wake zao, wajitakase, maana mimi Mungu ni mtakatifu. Nataka nije nizungumze na hawa watoto. Sema amen. Wakati Mungu anataka kushuka anene na watoto wake wana wa Israeli. Sema amen. Unajua mvua ikinyesha inakuwa na radi. Radi zingine ni sio za kawaida. Watu wanasema na hiyo radi mbona imepiga mpaka mtu ukapasuka? Hapo ndipo walisikia radi, wakasikia mshindo, wakauliza Musa, nini kinachoendelea? Akawauliza, upendo, sio mnataka Mungu? Sio mnataka tu Jehova aje? Ni kitu tu bado anatoka kwa kiti. Labda ataenda mahali fulani ndiye achukue prophet yake ili ateremke aje anene na nyinyi. So mnasema mimi nanena na Mungu, sema amen. Hebu rudi mlimani. Ndio mwambie hatutaki. Ikiwa anajiandaa na hajafika, je, akifika? Maana Mungu ni moto. Mungu ni moto ulao. Sema amen. Mpendwa, Biblia inasema hata Yesu mwenyewe akasema hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja. Ukimwona Mungu hautaishi. Mungu ni moto. Wapendwa, si mnakuwa na pasi nyumbani? Nataka uwe moto bwana. Ndio Mungu akuje atembee na wewe. Pasi utaipiga nguo yako pasi ikiwa baridi? Itapigika. Lazima ifanye nini? Ha? Iwekwe moto, sio ikauke. Nguo pasi inapiga nguo wakati pasi iko moto. Lakini sasa chukua pasi, inaitwa pasi, uweke nguo mahali kama kwa meza hii na hujaweka kwa moto, upige hiyo nguo uniambie kama imenyoka. Sema ndio. Labda mimi naona ni uongo. So pasi ni lazima ipate moto. Hata umetuwekea wale watu ambao wanakuwa na hekima, kuna mahali unasogea kama ni nguo ya nylon, unasogeza mahali pa nylon. Kama ni cotton, unasogeza mahali pa cotton. Sema amen. Ndio ukipiga pasi inakuwa kama hii yangu. Na hata hii yangu sio mzuri sana. Kuna ingine inakaanga, inakaa kama upanga, hizi ikianguka inakatika. Sema amen. So wapendwa, na sisi watoto wa Mungu ni lazima tuwe moto.
Ni lazima tuwe moto, tumkaribishe Roho wa Bwana ndani yetu afanye kazi, ndio Mungu atashuka. Kanisa likiwa na moto, Mungu anashuka kutembea na kutenda yaliyo ya mbinguni na kutenda mambo makubwa na kuinua hata walio wanyonge ili wakawe juu juu zaidi. Si kama naongea na mtu. Sasa wakati Musa amekatazwa, akarudi kumwambia Mungu amekataa. Na Mungu ni mnyenyekevu wa moyo na ni mpole. Akasema amekataa yeye. Na hata alipokuwa wanakataa aliona tu. Akasema basi usijali. Enda. Ndio unapata alirudi akapata watu wanafanya inaitwa nini? Visanga. Watu wamechukua vipangili vya wamama kwa masikio, vipangili kwa mikono, wameweka kwa moto. Waliweka wapi? Kwani kuweka kwa maji? Wameweka kwa moto ili vibadilike. Vikabadilika vikawe ng'ombe, vikawa ndama ya dhahabu. Watu wanacheza wakinywa, watu wanacheza wakianguka kwa ajili ya kushuhudia ile mnyama. Mungu alikasirika. Na hata wacha Mungu, mtu wa kwanza kukasirika alikuwa anaitwa Musa. Musa alisikia vibaya. Kila siku napanda mlima, ninaenda kuwaletea habari njema. Leo hii mnaabudu miungu. Hata yale maagizo ambayo Mungu alikuwa amempatia amri 10, hata zilikuwa 10, zilikuwa 600, akazipiga chini, maana amekasirika. Ndio Mungu alimwambia rudi tena mara nyingine. Sema amen. Amen. So wapendwa, Mungu akaona nitafanyaje nitembee na hawa watu? Nitafanyaje nitembee na hawa watu? Maana wamenitaka tena wamekataa. Ndio unaona Mungu anasema yeye alikuja akazaliwa kama mwanadamu kwa mwanamke anayeitwa Mariamu. Aliingia huko sio kawaida ya wanadamu. Na ndiposa Yusufu alipoanza kuangalia akaona huyu mama nimemchukua jana, katumbo kanaanza kufura namna gani? Mimi nitaacha huyu mama. Na ni kweli inafanyika. Inadanganya mama. Hata msichana akiwa na mimba hapa tutauliza ametoa wapi? Yusufu akaanza kusema hii mimba mimi nitamwacha huyu mwanamke. Licha nilimpoza awe mke wangu, mbona tumbo inafura, amekula maharage? Lakini kapatikana kuwa sio maharage, ni Roho wa Bwana ameshuka. Sema amen. Wakati alianza kuwazia kumwacha, msome vizuri Biblia. Dada amesema tuwe na neno kwa ajili ya mwaka huu likae ndani yetu kwa wingi. Akaanza kusema nitamwacha huyu kwa siri, watu wasijue, maana naombaga Mungu, naendaga kanisani, ninakuanga katika madhabahu, watajua mimi ni mbaya, wacha nimwache kwa siri. Kwa Mungu kuna siri kweli? Kwa Mungu hakuna siri. Sema amen. Wakati anawazia, ndio Mungu anamtuma malaika, anamwambia enda mwambie Yusufu asimwache Mariamu, maana mimba hii sio yake, ni mimba kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sema amen. Maana Roho Mungu ni Roho. Yohana alionyesha mambo haya. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, akafanyika mwili, akazaliwa kama mwanadamu, akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu. Na Yesu anasema mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu aliye wapi? Jina lako? Jina gani? Anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu. Ukitaka mambo haya tafuta wakati fulani. Huyo ndiye Mungu wa pekee ambaye Muislamu anaomba, ambaye Muhindu anaomba, lakini wameleta tu miungu kwa sababu ya kuonyesha kwamba kuna Mungu. Huyu ndiye Mungu wa kuzaa, huyu ndiye Mungu wa biashara, huyu ndiye Mungu. Maana wanafundisha vitu vya aina hii, ndiyo mwanadamu labda ashike. Lakini ambayo tumeokoka, Yesu aliye ndani yetu, huyu ndiye Bwana wetu, Mungu wa ajabu. Huyo ndiye Mungu wa vitendo. Huyo Mungu ndiye anayeokoa. Sema amen. Sinawape tu vitabu mwende msome. Yohana 4. Andika tu usome. Wamesema mwaka huu wacha neno likae kwa wingi ndani yetu. So ukitarajia Mungu mwingine, maana Biblia inasema hata kitabu cha Matendo ya Mitume Mungu wetu sio dhahabu wala fedha wala mawe ya kutamanika. Huyo ndiye Mungu pekee ulimwengu mzima aliyekufa miamba, makaburi yakapasuka, wafu wakafufuka, tetemeko likawa katika nchi kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Huyo ndiye Mungu Bwana wa majeshi. Sema amen. Amen. Yohana 14, Yohana 4:24. Kutoka andika 6 kuanzia penyewe. Yeremia 31 mstari wa 31. Wafalme 1 kuanzia 1. Nenda haraka. Wa pili. Wafalme wa pili, Second King 1 chapter 1, endelea. Mathayo 1:21 hadi 23. Timotheo wa kwanza 3:16. Yohana 14 kuanzia 8. Wakorintho wa pili 5:19. Yohana wa kwanza 5:20. Utaenda usome vitabu hivi, utamjua Mungu wako anaitwa nani. Kusema tu Mungu haitoshi wapendwa. Unaweza kuwa unaomba Mungu ambaye ni bahali, unaomba Mungu ya watu fulani, lakini Mungu wa Mkristo wa kweli aliyetahiriwa roho, aliyebatizwa akazaliwa mara ya pili kama wakina Dan, huyo ndiye Mungu. Akiingia ndani yako anaanza kukuonyesha mambo makubwa. Nataka ninene tu mambo mawili matatu. Hiyo masaa ngapi? Bwana, mimi nataka nijue masaa. Saa ngapi? Na nimeona mabetri mingi bwana, manake saa inakaa hivi. Eh? Oh. Simununue tu ingine. Ni saa ngapi? Na nusu. Wapendwa, nataka nishukuru Mungu Dagoretti kubwa. Mlijaa mji wangu, nilifurahia sana. Mimi na mama, unajua nikiingia kule ndani ya chumba changu hautajua, nilitoa machozi. Nilimwambia Mungu sikutarajia hivi, lakini nimeona mambo ya ajabu. Nimeona wokovu wako. Mungu alifanya mambo makubwa. Dada Lilian, mama Rosta Ka, msichana wangu mama Edith, wote waliofika na hata ambao hawakufika, wapendwa. Nataka nisimame mbele yenu, mbele ya madhabahu haya kwa ajili ya kumshukuru Mungu wangu wa mbinguni. Kuna mambo mengine labda sikutenda vizuri, lakini ninataka niombe tu msamaha mbele yenu. Lakini kama yalienda vile ilivyokuwa, nataka nimwinue Kristo Simba wa Yuda, Mungu wangu ainuliwe, mimi nishuke chini, nipungue, aongezeke kwa ajili ya chachi hii. Vijana waliofika niliwaona. Hata wakati nimekaa chini, unajua mimi nakaanga chini wakati mmoja, kuna Mungu uniongelesha. Kuna wengine sikufanya vile nilikuwa natarajia, lakini Mungu akipenda, Mungu anipe uzima, nitafanya jambo hili. Nataka nishukuru kanisa hili. Haya madhabahu yamepeleka watu hata ng'ambo. Madhabahu haya yalianza kupeleka hata Mama Lea huko ng'ambo. Unajua ni mwanadamu atasahau, lakini I know this. Nikiingia Dagoretti Corner, Maranatha Faith Assemblies hapo inaitwa nini? Kidhembe. Nakumbuka John, wakati huu mlikuwa bado labda vijana vijana bado, sasa hivi mmekuwa wazee. Lakini miaka yangu imeenda. Nilipata Mama Lea akiwa mgonjwa sana. Nitamuita mtoto mchanga. Kuna katoto kana harahara tu. Hata unasema na katoto nimekasaa kana harahara. Lakini huo ndio uamuzi wa huyo mtoto. Kwa hiyo kuna uamuzi unapokuwa hata mtu mzima. Unapotaka kuoa ama kuolewa, una uamuzi wako. Licha utaenda kwa wazazi, lakini ndani yako una uamuzi wa kusema sasa nimekomaa, nahitaji kuoa. Mimi nimekuwa msichana, kifua changu kimejaa, nataka niolewe. Huo ni uamuzi. Huyu Mtu ambaye aliamua kutoka nchi ya Bethlehemu kwa sababu kumekuwa na njaa, akiwa na mke wake anaitwa Naomi na watoto wake wawili. Nafikiri waliongea katika meza kwa nyumba yao, sitting room, na akamwambia mkewe Naomi, mimi nasikia kuna njaa mahali hapa, hatutaweza kuvumilia. Maana njaa sio hiyo ya kwanza, kulikuwa na njaa mara mingi. Ndio utaona hata jamii nyingi wameamua kwenda Uganda, walienda kama baba yangu alienda TZ akafia huko, na mambo yakawa mabaya juu ya watoto wake kama mimi, kwa sababu ya uamuzi. Kuna uamuzi mbaya na kuna uamuzi mzuri, mpendwa. Ukiamua kuoa mpeleke mali kwa ukina bibi, huo ni uamuzi wako mpendwa. Unafanya mambo ya kusafisha nyumba yako. Hata walipoenda hiyo mji kwa sababu ya njaa, wakaenda kule kwingine, ati huyo bwana akakufa. Angejua atakufa angeenda. Uamuzi mbaya. Alipokufa, mama alikuwa na tumaini, akaona mke wangu amekufa na ni bwana wangu amekufa, lakini likampa tumaini kwa ajili ya vijana wake wawili. Akasema licha ya mume wangu kufa nimelia, lakini kuna watoto wanaume ambao watanilisha. Endelea.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Hao vijana walipobaki wamemzika baba yao, wakaoa wasichana wa Moabu huko.
Na jina la mmoja liliitwa Orpa,
Jina la msichana mmoja akaitwa Lutpa,
na jina la wa pili Ruthu.
Orpa. Wa pili akaitwa Ruth.
Wakakaa huko yapata miaka 10.
Wakakaa miaka 10 baada ya baba yao kufa na mume wa huyu kufa. Endelea.
Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Baada ya hiyo, kwa sababu ya uamuzi mbaya, pia vijana ambayo mama aliona ni tumaini lake, wakafa wote vijana hawa.
Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili
Na huyo mama sasa akawa amefiwa pia pamoja na wanawao wawili na mume wake pia.
na mumewe pia. Ndipo akaondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu.
Sasa endelea, akaondoka.
Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Acha itu hivyo. Wapendwa, nilikuwa na mambo mazuri kwa ajili ya hilo neno, lakini matime imeisha. Uamuzi mbaya. Vijana wangu, uamuzi mbaya. So ufanye kinywa nisikie. Uamuzi mbaya. Na kuna uamuzi mzuri. Joshua, nani alikuamulia uoe bibi? Mimi mama si niko leo. Ngoja si ni wazee, lakini niliamua kuoa. Mtu aliniambia oa. Uamuzi mbaya na uamuzi mzuri. Sasa utaniuliza uamuzi mzuri pasa ni gani na mbaya ni gani? Ule uamuzi mzuri ni wa kupata advices. Njoo kwa wazee, uliza hii naamua hivi, is it right? Sitakwambia ni mbaya, tutaongea. Wewe ni mtu mzima. Kama utafuata it is okay. Ukikataa enda. Ndio mara nyingi wazazi tunaambia watoto mashauri ili wakati mambo yanaenda kugonga mwamba asilaumu. Wakati umekataza mtoto asiende mahali na yeye amekazana, amefanya nini? Sema amefanya nini? Akipata atarudi wapi? Sasa akitaka kurudi anasema na hata hivyo baba alinikataza. Sasa inakuwa mimi ni msafi kama pa vile Raila anasema mimi ni msafi kama, maana hawezi kuja. Anakumbuka yes ni nyumbani, lakini baba alinikataza. So ushauri huo ndio mzuri unapoenda kushauriana na wazazi. Mwingine anaamua tu anasema mimi kanisa la Maranatha sitaingia. Na wameenda wengi. Na inakuwa ni uamuzi wake. Wakishaenda baadaye unaona wamerudi. Sasa sijui nani alimwambia aende na ni nani amemwambia. Nataka nimalize. Nimekaa Maranatha ni siku. Simuangalie. Nimekaa Maranatha siku leo. Siwezi kuambia ni miaka ngapi. Lakini wale niliona, wale watu waliamua uamuzi mbaya, hawako. Hawako.
Sitaki niwatie uoga, lakini kuamua na advices zinakusaidia kijana, zinakusaidia mama. Wale najua waliamua uamuzi wa kuondoka na kupiga mikono kusema wakae kwa kanisa lao. Kanisa ni la nani hapa? Mimi sina kanisa. Hao watu waliishia vibaya. Wengine walikuwa wachungaji wangu walikufa. Mimi huyu nimepigwa mawe. Ile hata ukiwa msichana mdogo nimechapwa mawe, lakini na focus msalaba wa Yesu. Nasema hapa mpaka kufa kwangu. Maana hao wasichana ukisoma vizuri, hebu usome nyumbani, sitasoma. Kuna mmoja alimbusu mama akasema hata hivyo. Mama amesema hata akipata mwanaume sahi asai watoto vijana. Kwani tutangojea mpaka miaka gani? Mama nibusu. Yeye akaenda. Lakini Ruth akasema mama, vile tulitoka huo mji kwa sababu ya njaa, baba yangu akafa, mume wangu akafa, mimi Ruth sitakuacha. Mahali utaenda nitaenda, mahali watu wako watakuwa nitakuwa na, watakuwa watu wangu. Ruth alimwandama huyu Naomi. Sema amen. Kuandama Mungu ni kitu cha maana. Kungojea Bwana inamtosha. Yeye atakuja na wakati wake kukutenda yaliyo mema. Sema amen. Mungu atakubariki na kutakuinua. Msichana wangu umesema umepitia mambo makubwa. I want to tell you today, Mungu yuko pamoja na wewe, anaenda kukuinua kiwango hadi kingine. Hata wale walikuwa wanasema huyu msichana alikuwa anakataa wacha takatange, wewe ndio utakuwa unawaajiri, utakuwa unawaajiri mahali umeenda katika jina la Yesu Kristo. I know this, but God is there. Elisha anamwambia Elia, mimi sikuachi. Hata kama unaenda Kawangware, mimi niko na wewe. Anafika Kawangware anamwambia usikae hapa, mimi naenda town. Anamwambia hata huko mimi sikuachi, maana anamwandama, anajua huyo ana kitu alichokibeba. Sema amen. Kanisa la Mungu, madhabahu haya yamebeba baraka zako, yamebeba uzima wako. Nasema amen. Nataka nikisema ndio unasema amen nzuri. Hapo nafikiri wewe ndio unajibeba. Wewe pita kuja kwangu. Unaona? Sio kule Soi. Najua Soi amekuja kwa sababu ya 1 2 3. Wakati nimekuwa mgonjwa, wale ambao walifika wanajua. Mwalimu anaona dirisha aliona. Hata mliingia nikisogeza gari nyuma. Nimewaambia tumesogeza, kuna mtu mwingine. Lakini nilikuwa nasikia mbaya. Nilisikia vibaya. Mpaka nimepewa dawa zingine. Niliambia mama simezi. Nimeenda nyumbani nikamwambia na vijana wangu mimi simezi hiyo dawa. Wakati natoka mama anitafuta kwa drawer. Anamwambia ndio hii. Enda umeze. Nikamwambia okay mama. Sitaki tukosane. Iko nyumbani huko. Hiyo dawa sitameza. Nasema sitameza. Ugonjwa. Shetani akikuwekea mkono hivi msuku. Si nilikupata ukiwa hospitali pale. Aliweka mkono. Mkono wa ibilisi ni mzito. Ndio unaona hata katoto kanaanza. Watu wanasema hii katoto. Shetani ameweka nini? Mzito. Mama unaniangalia nakwambia. So unaona sasa hivi unafurahia. Wacha ibilisi akuje aweke mkono. Mkono wa shetani ni mbaya. Akikuwekea unaanza kushenya. Wanasema nini kwa Kiswahili? Kuhema hema. Unamuuliza mama ni wapi? Wacha tu mgongo. Wewe ndio unasikia, yeye hajui. So ibilisi nasema hivi. Niliimba wimbo hapa ingawa nimesikia iko vizuri. Shetani tunamwambia imefanya nini? Imeandikwa. Hawezi kutusumbua. Mama Rosi, shetani aliacha kule kule utukufu wake. Vita vilianzia kule mbinguni, wakapigana na malaika Mikaeli na akakosa mahali pake. Ametupwa duniani, ana ghadhabu kubwa. Tusipoangalia vile dada alitufundisha asubuhi, atatuangamiza. Nasema atatuangamiza. Lakini kama tutaweza kumfuata Mungu na tubebe hiyo agano lake. Biblia inasema agano ni Yesu na Lolote na atakutendea. Nasema omba lolote na atatenda. Vijana, nataka nimalize kwenu. Ubaya nyinyi tunawashikilia tu, lakini mnayaona kama wazee wao. Tunaona mbali. Hata kama ulisoma mpaka huko, lakini sisi tunaona. Vijana, vijana mpo?
Tupo.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema vijana ni wenye nguvu. Na ni kweli, mimi siwezi kupigana na wewe. Nakupiga kofi moja lakini umenipiga ngumi 10. Pa, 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 basi na mimi nakupiga kofi. Sasa nyinyi ni wenye nguvu, lakini fuateni masharti. Fuateni Rudia, fuateni
masharti. masharti.
Na nilisema mara nyingine, huyu pasa alikuwa mkali wakati fulani. Mama Rose, unakumbuka? Wakati wa kina Maduni, wakati wa kina Karaigwa, nilikuwa nafanya personal yangu pole pole. Mama Edith, unasikia tu hodi na huku umetarajia. Na napata nyumba, mtu naona anafuta kwa hiyo pasia. Sasa jamaa anasema niombe, nikamwambia siwezi omba, huyu ni nani siyakuja. Tuombe pamoja wapi? Na nilikuwa mkali. Lakini leo mnaona mzee amezeeka, nguvu hakuna. Sasa ni shortcut. Panya road. Wapendwa, nataka niwaambie ni mbaya. Kuoa sio mbaya, kuolewa sio mbaya. Lakini mnavyofanya, najua mimi Mungu nionyeshe mama sio mzuri. Mimi siwezi kuona na unaimba tu hapa macho hivi. Twende twende twende, na hujaniambia una msichana. Yo, mimi nitaanza kuangalia. Huyu jamaa anaimba sana. Hata miaka imesasa tuko 2024. Nataka muje haya kwa hii meza. Sema amen. Vijana muje wapi? Mnahepa majukumu yenu kwa nini? Hawa watu wanahepa majukumu mama. Unataka nikutajie? Ni nani unaenda naye? Sema Yesu, sema Yesu. Hata vipi? Hata kijana yangu. Na hakuna mtu ameniambia, but God ananipa ufunuo kwa ajili yenu. Na sio vibaya. Ukija hapa practice, msichana sio dada yako. Kisikizana leta hapa wapi? Useme basi sasa amemaliza ibada ameenda kwake. Kuja kwangu wewe. Matokeo itakuwa mbaya. Na itakuwa mbaya. Na mimi naona makanisa mengine yanafanya harusi. Kwa nini tusifanye harusi? Hata mama Rose, ukikaa tuna msumo mzuri. Na useme jambo. Nitakuwa nyuma yako mama, nitasema hapana. Msumo, tusafishe nyumba, sema amen. Tunasafisha nini? Si kwamba ati nilizeeka nikachukua mama kitanda. Unasafisha nyumba Joshua. Sio kwamba sasa tulitoka tu Tharaka ama kule Meru sasa nikaoa. Safisha nyumba yako. Njoo hapa useme mzee, ulisema jambo na mimi nataka nyumba yangu isafishwe. Mama. Na utasafisha, harusi itakuwa. Mbona mnaogopa? Au unataka tufanye ile ya ugali ya ugali? Ndio inakuwa keki. Amen. Amen. Tusimame.